Kwani mnalea aje watoto siku hizi? So kuna hii habit ya juu wewe umefunza mtoto wako kushikashika simu yako, unadhani simu ya kila mtu inafaa ishikwe na mtoto wako. Kuna wale watu huwa hawajali, anaachilia tu mtoto wake ashike simu afanye venye anataka, akikasirika anaigongesha chini, na you are very comfortable with that. Si kila mtu. For me, hakuna kitu nachukia kama tumekutana na mtu na ako na mtoto wake, sasa anataka mimi nimbembeleze na simu yangu, ati kanalia kakikimbizana na mimi nikapatie simu. Ama nimetembea kwenu, for example, nimekuja tu shughuli na nika have kutembea kwenu, alafu mtoto wako ako hapo ako serious analia nimpatie simu yangu, my own phone. Hapana, haya, hapana, hiyo hata kama niko kwenu nitakukataza. Nitamtoa mbio na mi nitoke niende mbio. My phone, hapana, haya, hapana. Ati kitoto kinalia kinataka simu, na kwanza ukikipea kama hiyo time kimekasirika, kinaweza hata kigongesha. Hapana, not my phone. We kama umelea mtoto wako na simu yako, we mpatie, si yangu. Utaona mtoto ako katikati ya miguu, akisikia tu sauti ya kasimu kwa ashakuja mbio. Kakisikia tu kasimu mwe, kashatoka kwenye kalikuwa. Sasa you're not supposed to use a phone juu uko kwao, ama juu mmemeet na huyo rafiki, ama juu sijui, I don't know, mahali mmekutana, ufai kutumia simu. Unafaa ukae kama umeficha simu. Ah, hiyo kazi siwezi fanya. Wewe ujue kama uko na mtoto and you cannot limit your child, anataka simu za watu. Siku ingine hata atachunwa kama hauko karibu. Mimi mtoto kama huyo hawezi niachia one minute. Nitamweka kucha mbaya sana. Nitamchuna na nimwambie ndo ukae chini watch TV. TV ndio ya rika ya watoto, not my phone. Alafu mnaachilia watoto kwa masimu. Simu zimebeba takataka mingi. Unadhani ati katakuwa strictly kwa hiyo nini? Kwa hiyo game umekapatia. Saa zingine hata kanahama kwa game kanaenda kwa gallery. Kanaenda kanapata picha zingine ulipiga zako personal na ukasahau kwanza. Kanaanza kuangalia tu picha. Na kanaita mpaka marafiki wanaanza kuona. Mimi sijajua kwa nini watu wameanza kuona simu ni kama inaweza entertain mtoto. Ati baba, baba, unataka kuwatch game? Juu huwezi mwambia asikie, so unambribe. Unajua kumpea simu yako ni kama kumbribe. Unataka atulie ndio ufanye kitu ulikuwa unataka kufanya. Hiyo ni nonsense kwangu. Wewe lea mtoto wako na ajue simu ya mama yake basi na ya baba yake. Lakini ya mgeni aachane nayo. Mimi siku anakuja kwako ni kuja kuentertain mtoto wako na simu yangu. Hizo ni vitu naangalia. And then the parent is just there watching tukihangaishana na huyo mtoto. Ako tu hapo anaona venye mtoto ananihangaisha na simu. Si umuitie basi hiyo yako yenye amezoea. Aachane na yangu. There are some things we have to. Mimi alafu kuna watoto wengine huwa hawatulii. Tuseme hata amekutembelea akiwa na wazazi wake. Juu amezoea kuchezea vitu za kwao, anakuja anaanza kuchezea vitu zangu. Mimi mwenyewe nimetrain watoto wangu kutulia, wasirukaruke kwa viti, wasishikashike zile vitu delicate, TV nini. Lakini wa kwako juu hujamtrain, anakuja sasa kuonyesha umaarufu kwangu. Nitawatoa mbio sana. Ah, hiyo kuni visit inaishia hapo. Ah, kuna mtoto unaweza host na mzazi wake uchoke. Unachoka mapema sana because huyo mtoto atulia kwa ukua, ashashika hii, ameangusha hii, ai, kama kuna maji ako kwa ai. Parents, we have to teach our kids kutulia. Na kama hajatulia hata akiwa mdogo, hata kujatulia hata akigrow. Vitu zingine hata hatuhitaji kuambiwa. Remember how our parents brought us up. Ulikuwa unaangaliwa tu na macho hivi unaona we, hapa nimekanyaga waya. Unajitoa hapo mbio sana. Hata uhitaji kuambiwa anything. Saa hii ni baba, baba, baba ndakuchapa. Daddy, daddy, daddy woye. Aki daddy si uwache. Ndakubuyia peremende ukiwacha. Ndakubuyia chocolate ukiwacha. Hiyo ni nini? Hiyo ni bomb unatega. Na hiyo bomb ilipuki saa, italipuka at teenage. Hujaijua venye umehandle mtoto vibaya vibaya. Akifika teenager sasa, hapo ndio analipukiaga. Alikusoma mind kutoka kitambo sana, akajua huyu ni walkover. Lakini mtoto mwenye ako na mzazi gaidi anajuaga we, huyu ni Osama, ni bunduki tu ana. Anajuaga mama ni moto wa kuotea mbali, ile kucha nitawekwa So ukiona ameniangalia tu hivi unajitoa mapema mapema. And that's how you're supposed to bring up our kids. Si kuwachapachapa kila wakati, lakini ile siku amefanya makosa unamchapa na unamwambia siku ingine nikukute. Ndio ile siku umemwangalia tu na macho hivi anajua we, hapa nimekanyaga place mbaya, anajiondoa. Lakini hii tabia ya kulea kitoto ati unakibembeleza na zile vitu hazifai, zile vitu hazifai kwa nyumba, ati baba, ati panda hapo kwa kabati juu kae hapo. Ati baba, ati shuka, ati lete remote, kanachukua kanakurushia. And you are very comfortable with that. Kwanza unaanza kusema aka kakikasirika, kanakuaga hivi. Saa ngapi? Kakasirikie kwenu lakini si kwangu. Kasirushe vitu za kwangu, kasikuje kaanze kudamage vitu zangu. Juu nitawatoa wewe na yeye. Discipline. Lazima tufunze watoto kutulia. Otherwise, ndio unaona sahii tumelea generation yenye hata iambiliki, hawaambiwi, ukimwambia asha kujibu. Hata wengine wanachapaga wazazi. Kuna kengine niliona kakichapa na mamake, kanamchapa pia. Kakirushiwa mkono kanamrushia. Kengine mpaka kanachukua mawe kanamgonga na mamake anacheka. Unacheka nini? What are you laughing at? Hiyo ni time ya kushika mtoto na kumdiscipline. Unamchapa na hakuna kuchapa mtoto na mkono, hakuna kitu kama kuchapa mtoto na mkono. Vitu ni mbili, either umchune ama umchukue kiboko umchape na kiboko. Hakuna kuchapa mtoto na slippers. Kuna age hata ka slippers ni aka kadogo kenye hata akajasimama. Lakini ikifika hii ingine age hii ingine ya kujitembeza tembeza, hiyo ni kiboko. Tafuta ka kiboko tu fresh. Kachape tu mara mbili tatu kali. Ingie mpaka kwa system. Bas. Katakuwa kanakaa ina kanakumbuka. Huyu mama tuko naye anaweza nigeuka anytime. So akinikanya kitu lazima nisikie. Hamtasumbuana na huyu mtoto. Lakini sasa wewe unataka ubembeleze mtoto na zile vitu hazifai. Haya, unampatia simu. Enda uchukue simu ya daddy. Enda uchukue simu ya sijui sister yako. Enda uchukue, juu hutaki kusumbuliwa. Hiyo ndio duty yako kusumbuliwa. Na ni duty yako kukosoa mtoto because hajui chochote. Sasa wewe ndio unamwachilia kutoka akiwa mdogo. Afike sasa teenage, kama ni msichana aanze kukupiga. Si ashazoea kukurushia mkono. Na utaenda kuaibikia mbele ya watu. Imagine uko mbele ya watu unapiga mtoto na yeye anakupiga. And then wazazi wengine wanaulizanaga, haya, kwani huyu amelea aje? We usually question ourselves. Tukiona mtoto ana misbehave mbele ya watu, tunashangaaga kwani huko kwa nyumba mnaishigi aje? Yeah. So you have to know how to keep your kid up to date. Ni kiboko itarudishwa kwa syllabus. Kama si hivyo muuzie watoto uoga. Na sijui mtawauzia uoga na nini. Juu kuuzia mtoto uoga bado inahusiana na kiboko. Unamchapaga leo alafu kesho badala ya kumchapa unamuuzia uoga. Unamwambia jaribu. Unaona venye nilifanya juzi, nitakufanyia hivyo. Hiyo unamuuzia uoga, anajua we, last time nilishikwa vibaya sana na kiboko, so anaogopa. Na sasa nayo kiboko silimulitoa kwa syllabus. Ndio hizi sasa. Matunda yake ndio hii tunavuna saa hii. Matunda ya kukosa kiboko ndio hii tunavuna. Na ni chungu, hii si matunda tamu. Na mkose kujua ama mjue kwamba there is nothing we will change kama mtoto hajabringiwa hapo vizuri. Wewe weka mtoto, weka kiboko chini na mambo inazidi kuharibika. Hata Biblia inasema tu hivyo. Alafu unadhani kitu iliandikwa na wahenga. Juu hata kama mjui ni nani aliandika Biblia, basi tunaweza sema ni wahenga. Kitu ilisemwa na muhenga. Huwezi ruka. Hautaruka. So mjue venye tutafanya. Kiboko irudishwe kwa syllabus. Juu mtu mwenye anaweza chapa tu mtoto wa mtu aumize ni mtu hana akili mzuri. Huyo sasa achukuliwe hatua. Lakini kiboko irudishwe bwana. Sisi wenye tulilelewa na viboko tulisaidika na tutasaidia wengine. Na pia sisi tumelea na viboko. Do you tell me why I should look at my son destroying something na nimwangalie tu nimwambie baba, actually nimcongratulate. Kitu nimetafuta na nguvu zangu zote. Akuja haribu na siku moja na nefa. Nefa. Nitakugonga utapika kitu hujakula. So hii idea ya watoto wasichapwe ndio imeleta hizi indiscipline zote mnaona. Ndio inafanya mtoto akeuke sheria za kibinadamu. Ana behave kama mnyama. Kwa sababu yeye amegrow up akijua ako freestyle. Yeah? Ako freestyle na hakuna mahali utampeleka.
Na hii shida yote ni gava. Wakati gava walikaa, walienda bunge, wakaenda wakadiscuss kwamba kiboko itolewe kwa syllabus. Kiboko inafaa kwa part of the syllabus. Hapo ndio walitukosea. Kama mtoto wangu mwenyewe nakaa tu na yeye kwa nyumba dakika 2 nishamweka ngoto. Huyo ndiye mtoto ataenda shule kukaa na mwalimu aje? Mwalimu asimchape juu. Kama mimi mwenyewe nikikaa naye nishamchuna, nikikaa naye nishamgonga, nikikaa naye nishamthreaten kwa sababu makosa yenye naona ni mingi sana. Hizo vitu zote kama simgongi, akifika kwa nyumba, kwa shule, ana extend hizo takataka huko kwa shule. Na ndio unaona we are getting this kind of messes and losses kwa sababu ya kukosa kiboko. Uto tugaidi tutoto twenye tulienda tukachoma watoto wenzao Utumishi. Fuatilia background zao, fuatilia tu kwenye wametoka kwa maboma. I wish serikali ingekuwa tu ingetupatia tu something clear about hao watoto kwenye wametoka na venye wamelelewa, na neighbors wapatiwe tu mic waongee tu kwa media, watupatie uchunguzi kabisa ifanywe venye hao watoto wamelelewa. Utapata ni watoto hawachapagu, discipline issue yao iko not sorted. Yeah. Na ukifuatilia sana sana hawa ni ma introverts na ma narcissists. Yaani mtu yeye anataka vitu zake zimove, na kama hazimove basi kuna mtu anafaa alie. Na hizo zote zinatokana na malezi. Yeah. Mtoto kushare anafunza kakiwa kadogo, unampatia kitu na unamwambia nikatie. Ukiona amekukataza unaichukua yote mzima, usijali kulia, hawezi lia akufe, unamnyima yote na unamwambia sikupatii kama you cannot give me a share. Hivyo atalearn I should share. Saa zingine some disciplines are instilled by force. Hata hii kushare tu mtoto anafunza kwa by force. Usipomfunza atalearn kujua kila kitu ni yake, na hapo ndio shida inaanzia. Aya, kuna mtoto yeye amelelewa anajua yeye ndio Mr. Right. Akisema hivi kwa nyumba yao, akicommand, hakuna mtu mwingine anaongea. And sometimes I usually pity some parents. Unasikia akisema mtoto wangu akishaamua kitu fulani, hata umfanye nini hawezi change mind. Kwa kina nani? Kwenu. Kwangu huwezi fanya hivyo. Ati unaona akikataa ameshakataa. Aje? Mtoto ameanzaje ku make decisions? Na akimake wrong decisions juu ni mtoto. Ndio sasa unaona matokeo ndio hayo. Aya, juzi tu nilisema hapa maneno ya hizi mnasema malele. Hii story ya malele ichunguzwe vizuri. Hii kitu si kitu mzuri. As a parent, unakaa na mtoto wako na unaona ni msichana, umemlea kama msichana, amebadilika akakuwa mwanaume aje, and you are just there watching. Amekuwa mwanaume aje na unajua huyu ni mwanamke? You can command as a parent, uko na nguvu. Umwambie nisikuone na nguo fulani kwangu, nisikuone na hiyo walking style, nisikuone venye una behave hapa, na asikie. Lakini wapi, wazazi tumelegea. By the way, shida nyingi tuko nazo ni wazazi tu. Hizi tabia zote unaona, do you know during our time ungerekebishwa na mzazi yoyote na usikie, na usiposikia ujui itafikia tu mzazi wako na utaona hata chunguza. I think hiyo kind of life ilifanya tukakuwa na discipline compared to kisasi cha saa hii. I'm very sorry to those parents who lost their kids because of careless kids. Watoto ambao ni careless, watoto ambao hawana future. By the way, ni watoto hawana future, hata hawafikirii kesho na kesho kutwa, wanafikiria tu saa hii, hawajiulizi after this what's next. Sasa wao wako wanajua watashikwa, walikuwa wanaona tu watawasha moto na story ishia hapo, watu wakufe na ni hivyo. Yeah. So kesi ya discipline inafaa ichukuliwe serious sana. Msingoje ati mkuje kufunga mtu maisha na mlishindwa tu kumpatia kiboko. Thorough beating, ataandikwe asikie maisha imegeuka kala. Ndio sasa mumungoje when it's too late mkuje kumfunga maisha. Bana hamkumchapa na mumwachilie akiwa mdogo. Kesi ya discipline hiyo inafaa iangaliwe tu na mtoto akigrow. Juu sisi tulikuwa tunachapwa mpaka ukiuziwa uoga unaona ni kama ni ukweli, mpaka ukiambiwa wewe unajua next ni kichapo. And we grew up mpaka wa leo, niko sure mpaka wa leo kuna mtu alichapwa, hiyo kichapo ndio inamsaidia maishani. Kama angechapwa ange manuva.